Duncan, kwanza asante. Lakini leo kila mtu atachukua usafiri wake. Unajua sihitaji mume wangu aendelee kuwa na hisia mbaya juu yetu.
Mumeo ni mwenye bahati sana kuliko unavyodhani. Na ni wanaume wengi sana wanatamani kuwa na mwanamke kama wewe.
Hebu acha kunipanga Duncan.
Sikupangi Lulu, mimi niko serious. Na mimi ni mmoja kati ya wanaume hao. Najua hujataka kuzungumzia kila kilichotokea wakati ule ulipopiga simu, lakini samahani, aliyepokea simu alikuwa mke wangu na mimi sikupendezwa iwe hivyo.
Duncan, usijali bwana. Unajua sisi binadamu tunatofautiana eh? Na kila mmoja ana mapungufu yake. Na hata mimi pia na ya kwangu.
Natamani sana ungekuwa wa kwangu.
Sawa Duncan, asante kwa kila kitu. Tunaweza tukaenda maana muda umeshakwenda sasa.
Sawa.
Mapenzi kweli yanapoteza ndoto, mwisho tabaki kula kwa macho. Kwa wengine ngumu kuthamini ulicho nacho, jipange vyema kutumia muda wako. Mapenzi na ndoto, nampenda ila sijatimiza ndoto. Changamoto kulea ndani ya nyumba na watoto. Yeah. Unampenda kwingine anapendwa pia, unawekeza muda mwisho unabaki unalia. Mapenzi na ndoto, nampenda ila sijatimiza ndoto.
Wewe sikiliza. Mimi hapa nimekuja. Naomba samani kwa yote aliyotokea mara ya mwisho. Yaani yule mjomba wangu Gutale yule. Yule, ayo jamaa hajielewi hata kidogo. Yaani yeye ndo kasababisha wote ujinga.
Kobe, sio swala la Gutale hapa, ni wewe. Nahitaji mwanamume wa kumudu maisha ya mahusiano ya kweli. Sio mchezo mchezo. Alafu inaonyesha hujawa serious kwa ajili ya maisha. Na mimi sitaki kuchezeana.
He, maisha ya kweli. Mimi Kobe sijawahi kukunja sura hata siku moja. Ila ungeona nilivyomtimua Gutale. We nilibadilika kama askari wa Bongo Movie.
Sio kila kitu ni mzaa Kobe. Mimi nataka kuona umakini wako na sio kuchekeshana.
Mimi sio nini?
Habari ya saizi jamani.
Nini?
Subiri kidogo nitakupigia baadaye.
Kobe sio mchezo tena.
Hii sio mchezo, yaani ni sinema tofauti kabisa. Aurelia nakupigia baadaye.
Kobe. Unanichokoza tena?
Vipi?
Hamna kitu. Vipi?
Leo nilitegemea utakuja shoga yangu.
Nilibana bana tuna mambo mengi.
Leo wametugia script zao. Ni nzuri. Sina la kukueleza. Na nikicheza vizuri, mtanitafuta. Nitakuwa mbali sana shoga yangu.
Sasa moja ni bebe yako.
Nikubebe mimi ndo nagaa script shoga yangu, njoo mwenyewe akikuona atakugea.
Wewe Baraka! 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 B! B! Baraka! Baraka!
Hello?
Baraka uko wapi?
Kuna sehemu nipo.
Vipi nini mimi niko nyumbani kwako hapa?
Kobe, hebu tafadhali nikitoka hii sehemu hapa nilipo nitakurudia. Kwa sasa siwezi kuongea kitu chochote.
Wewe nisikilize, tatizo nataka kuongea na wewe.
Kobe, si nimekwambia nikitoka hapa nilipo nitakutafuta ndugu yangu. Hakuna shida, nitakurudia.
We bwana fanya hivyo bwana.
Sawa, haina tatizo.
Vipi kaka, kuna shida?
Ah, hakuna tatizo lolote lile. Ni rafiki yangu tu huyu anaitwa Kobe, kwa hiyo.
Okay.
Salama, nikusaidieje? Kwanza nafurahi kusikia kuwa umegundua haukuwa sahihi hata kidogo. Lakini pia nami nitumie fursa hii kukuambia kwamba siko tayari tena kufanya kazi hiyo. Kitu gani?
Hongera sana mwanangu kwa fursa uliyoipata.
Asante baba. Pia nashukuru kwa dua zenu wewe pamoja na mama mlizokuwa mkiniombea.
Maisha ni kitendawili. Hivi huwa unafikiria neno hili ukilisikia huwa lina maana gani?
Huwezi kujua kesho yako.
Upo sahihi. Lakini pia maana nyingine ni kwamba si kila jambo zuri linalokuja kwako basi linakuja katika maana ya uzuri tu, na hata katika jambo baya iko hivyo hivyo, kwa sababu zipo shida zinazokuja katika sura ya fursa, lakini pia zipo fursa ambazo zitakuja katika sura ya shida.
Kwa nataka kuniambia hii fursa ambayo nimeipata inaweza ikaleta shida kwangu?
Nasema tena, maisha ni kitendawili. Maisha ni kitendawili. Kuwa makini sana na marafiki zako wa kiume, kwa sababu ni ngumu sana kati ya mwanamke na mwanaume ambao sio ndugu alafu kuwa na urafiki wa kudumu.
Yaani kwenye hili baba, hata Mungu ni shahidi.
Ni kweli, na mimi nakuamini. Nakuamini sana mwanangu. Lakini mimi bado naheshimu msemo unaosema kwamba maisha ni kitendawili. Kwa hiyo ninachokuomba, kuwa makini.
Sawa baba, nimekuelewa.
Kwa nini nakusisitiza? Kwa sababu hata mimi nilikuwa na rafiki wa kike kipindi niko shuleni. Watu wengi sana walikopo wakiniambia na rafiki mzuri. Yaani nimejua kuchagua aina ya rafiki niliye naye. Na rafiki naye, na yule rafiki yangu wa kike akawa anaambiwa na watu kwamba ana rafiki mkarimu ambaye ndio mimi. Lakini kiukweli hatukuweza kudumu katika urafiki kwa maana ya urafiki. Na rafiki mwenyewe ni huyu mama yako, ambaye kwako wewe sasa sio vizuri kwa sababu wewe umeolewa. Kwa hiyo haitokaa jema mke wa mtu kuwa na marafiki wa kiume.
Sawa baba, nimekuelewa.
Nashukuru.
Karibu sana Bwana Baraka.
Nashukuru sana mzee wangu.
Hapa ndio kwetu. Karibu sana. Afu pole sana kwa matatizo yaliyokukuta.
Mzee wangu mimi niseme asante, lakini pia nitumie fursa hii kumshukuru sana rafiki yangu hapa Frank.
Kwa sababu amekuwa mwema sana kwangu mpaka unaniona niko hivi. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Mwenyewe mmekuwa kama ndugu tena sasa hivi.
Kweli kabisa baba.
Junior bana. Asante sana bana.
Sasa baba, hivi lakini hizi pipi sio nzuri kwa watoto, si unajua nataka kisukari hizo.
Hapana. Unajua huyu akishakula hizi pipi atachukua mswaki, atapiga ili kuondoa sukari. Sawa Junior? Dawa yako si bado ipo ndani? Unahakikisha meno yako yanakuwa safi kabisa. Unasikia? Yasiwe na sukari sukari hayo, unasikia?
Babu bwana, wake bwana. Ukiwasikiliza huwezi kuwaweza wenyewe. Sasa chukua begi ile peleka ndani. Sawa.
Junior? Haya. Hivi babu naona anajitahidi.
Nataka kuchangamka kama wewe.
Ndio ilivyokuwaga. Hata nyinyi wakati mlikuwa wadogo mlikuwa mnasumbua sana babu zenu. Unakumbuka lakini?
Nakumbuka kabisa baba.
Babangu alikuwa anapata tabu sana kwako. Unacheka. Unaona sasa wacha niwaache kidogo.
Naam.
Naona bado mnaendelea mazungumzo eh?
Haina shida.
Haina shida mzee.
Sawa. Wacha nikaongee na mjukuu wangu ndani mo. Maana bwana akitoka shuleni sasa mambo anafanya humo ndani najua mimi mwenyewe. Unajua yule kijana mtundu sana.
Sawa mzee.
Sawa baba.
Haya.
Haya sawa.
Haya, ongeni mwenyewe.
Bwana karibu sana bwana, ndio nyumbani hapa.
Sasa hongera, hongera sana kwa sababu kuwa na mzazi ambaye anaweza akakuangalizia mtoto wako. Ah, kwa kweli hongera sana.
Shukrani bwana. Alafu ile nyimbo yako sijasikiliza. Lakini achana na hilo. Hapa kuna wifi. Kwa hiyo unaweza kuconnect pia.
Ah, okay. Niweke tu hapa password. Shukrani.
Sasa. Juisi, maji.
Ah, mimi niko sawa bana.
Utaki chochote kutia baraka mzee?
Ah, niko sawa bana, usijali.
Nakuletea maji.
Niko sawa bana.
Kuletea maji.
Mapenzi kweli yanapoteza ndoto, mwisho tabaki kula kwa macho. Kwa wengine ngumu kuthamini ulicho nacho, jipange vyema kutumia muda wako. Mapenzi na ndoto, nampenda ila sijatimiza ndoto. Changamoto, kulea ndani ya nyumba na watoto. Yeah. Unampenda kwingine anapendwa pia, unawekeza muda mwisho unabaki unalia. Mwanamke sio mapishi wala watoto kuwalea, tusiwaeke nyuma na wao wana ndoto pia. Ulimwacha kajipata na kutaka pia, achana na malengo, mapenzi yamekunogea. Ujana maji moto, siache moto kakolea. Chunga mwisho ndoto nayo isije kapotea. Kinachotutesa pesa, ndo maana malengo ngumu kufika. Yeah. Kuteleza sio kuanguka, jifunze kutokana na makosa. Yeah. Mbona wapo alachana wapo, kwa kupambania ndoto. Mbona wapo walioloyo wapo, wenye true love kwako.